Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati mwingi uliobakia natamani autumie al-akh al-fadhil wal ustadh al-kamil Sheikh Yusuf Kidago. Yeye ndio atufanyie kile kipimo cha mwisho na dua ya mwisho kama ilivyoashiriwa ataifanya yeye, na hili nimeliridhika nalo sana kwa sababu kusema kweli nampenda na ninazo tofauti kubwa zinaitwa miza ambazo nampambanua yeye kutoka kwa watu wengine. Sasa nasema kidogo tu, kisha naomba kidogo tu dua, sababu dua zishaombwa nyingi hapa, ili Sheikh Kidago aje hapa atusafirishe kidogo mpaka mwisho wa safari yetu ya kikao hiki. La kwanza, naungana na ndugu yangu Sheikh Abbas kumpa pongezi nyingi sana ndugu yetu Bwana Saimu Gwao. Mungu ambarikie sana. Ibada ya hija inataka kuhamasisha watu na sio kuwakatisha tamaa. Ukitaja vitisho na tabu za kule, basi kuna watu wengi wanaanza kufa moyo wao, kwa sababu kwa tabia ya binadamu hapendi kwenda sehemu ya shida. Sasa huyu bwana amekuwa anaieleza hija vizuri sana, na hasa kwenye matukio yanayoupa moyo hamasa. Mwenyezi Mungu kama anavyohamasisha ibada yake ya hija, Mungu amtengenezee mambo yake inshallah. Habari ya watu kufa Maka imeshasemewa hapa, lakini ulama wanatuambia man lam yamut bisaifi mata bighairihi taaddadat alasbabu walmautu wahidun, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa kingine. Sababu za kufa ziko nyingi sana, lakini kifo ni kimoja. Aliyekufa kitandani hapa Kariakoo kafa, na aliyekufa Maka kafa, tofauti yao ni sababu. Kwa hiyo ikiwa kuna aliyekufa Maka, kama yupo, amekufa kwa sababu muda wake wa kufa umefika. Isichukuliwe kule kufa Maka ilikuwa ni sababu ya shughuli za hija ndo kufa kwake, muda nao muda umefika. Hilo moja. La pili, nimefurahi hapa baada ya kuwa watu wote mmeombewa dua na dua hiyo imekubaliwa. Imekubaliwa kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametulazimisha kwa amri kabisa. Anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu dua na hali ya kuwa mna uhakika mtajibiwa. Ni haramu Muislamu kuomba dua huku ana mashaka, aombe dua ana hakika. Kwa hivyo dua zosomwa hapa ikiwa ni pamoja na ile dua ya kukuombeeni ambao hamjenda hija, wallahi nayo imepokewa. Hapo nina neno moja la kisheria. Wataalamu wa sheria ya Kiislamu na hasa kismu ya usuli alfiqhi wanaijua ibara inayosema inna Allaha la yu'til minan illa bittiba'i sunan. Mwenyezi Mungu ana neema nyingi sana Waislamu, na neema zote hizo katuandalia sisi atupe nyingi kweli, lakini kanuni, neema Mungu hatoi kumpa mtu mpaka yule mpewaji afuate utaratibu. Ameweka Mungu taratibu ambazo zikifuatwa ndiyo Mungu anatoa neema zake pale. Inna Allaha la yu'ti al-minana illa bittiba'i sunan. Tuna hamu ya kwenda hija, mimi nina hakika hiyo. Wote mlioko hapa, kama kuna mtu hatamani kwenda hija, tunafaa tumrehemu sisi, tumwambie Mungu Allahumma ighfir lahu warhamhu. Lakini hadhira yote hii najua haja yenu ni kwenda Maka kwenda fanya hija, au sio? Nataka kuamini hivyo. Hebu nione mikono kama nina hamu ya kwenda Maka. Mwenyezi Mungu wasajili watu hawa. Hebu shusheni mikono. Mmeandikwa kwenye kitabu cha Mungu leo, nia yenu mmeidhihirisha. Wa ala niyatikum turzakun, mtaanza kulipwa kwa nia zenu. Lakini kumbukeni kanuni, neema ya Mungu haitolewi mpaka ufuate Ufuate utaratibu. Miongoni mwa neema ya Mungu ni wewe kwenda Maka. Kila alokwenda Maka haikuwa uhodari wake, elimu yake, wala ujanja wake. Ni neema Mungu amempa. Watu wote hawa wampelekwa Maka na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni neema. Sasa lazima kufuata utaratibu. Faala sabili almithali, ndugu Waislamu, unaonaje ukifua kanzu siku ya Alhamisi ili uivae Ijumaa kuja sali? Wazee wetu walituambia udhu wa Ijumaa unaandaliwa lini? Kafua kanzu Alhamisi ili Ijumaa uivae kwenda msikitini. Sasa neema inayohitajika kabla ya teknolojia za dunia za sasa, neema inayotakiwa baada ya wewe kufua kanzu, ndugu Waislamu, ni neema gani? Ili kanzu ikauke panatakiwa neema ipi? Nashukuru mmenifahamu, ni jua. Wacha leo kuna mashine za kukaushia, na kuna watu wako vijijini, wazee wetu hata umeme hamna, sio? Kwa hiyo inatakiwa neema ya jua. Sasa baada ya kufua nguo yako ukaamua ukaichukua ukaitia chini ya uvungu wa kitanda ile kanzu, naambieni watu ndugu zangu, itakauka? Ya, ile kanzu itasema mimi kanzu ni kanzu wa huyu bwana anataka kunivaa kesho akamwabudu Mungu, itabidi nikauke tu, itakauka, itaoza, inaharibika. Ona nia yako nzuri kwenda msikitini ilikuwa ikauke tu, ni kwa sababu hukufuata utaratibu. Mlevi, Mwenyezi Mungu atulinde na ulevi. Mlevi akifua suti yake Jumamosi, shida yake aivae Jumapili akalewe, kwa sababu walevi wana sifa nyingi. Moja ni kupenda kuvaa suti, penda sana suti na kusema Kiingereza na kuimba Allahumma. Amefua suti yake Jumamosi ili avae Jumapili. Mlevi kama yule akachukua suti akaianika juani, nijibuni Waislamu, itakauka itaoza? Au suti asema mimi ni suti wa huyu mlevi na anataka anivae akamuasi Mungu, kwa hiyo mie sikauki. Suti itakauka haikauki? Hapa kitakachotokea, kanzu ya shekhe itaoza, suti ya mlevi itakauka, kwa sababu kati ya watu wawili hawa kuna mmoja akafuata utaratibu. Hii nia yenu ya kwenda hija mwakani msiivunje, iendelee kuwepo thabita, lakini fuateni utaratibu. Kama mlivyotamani kuoa, wengi wenu mna wake hapa, sio? Mlipotamani kuoa mkamuomba Mungu akupeni wake, lakini mlifuata utaratibu. Ulimtafuta mwanamke, ulivyompata ukamdanganya maneno mawili matatu ya uongo, kullu khatibin kadhibu illa Abul Qasim, ukampampa kidogo lugha lugha hapo, baadaye ukaenda kwao ukadaiwa, sio? Unafuata utaratibu, halafu ikafika siku ukaozeshwa, ndio leo una mke nyumbani. Ungeendelea kuomba tu Mungu unataka mke, huendi kuposa, alafu ingekuwaje? Mungu, wengine mna hamu ya watoto hamjawapata. Mungu nijalie watoto, hata huna mke. Sasa mtoto anashuka toka mbinguni. As-samau la tumtiru dhahaban wala fidda, hii mbingu haishushi chini dhahabu wala fedha, sio? Tufuate utaratibu, na utaratibu ni huu. Nia zenu ndio hizi, na dua imeombwa hapa. Baada ya hiyo nia na dua, kutoka leo tufuate utaratibu. Aende mtu achague taasisi ya kwenda hija kuanzia sasa, hata kama hana shilingi mfukoni, aende aseme mimi nataka kwenda hija. Asitizame umaskini wake, tumeshamuomba Mungu dua. Wallahu huwal ghaniyu ala al-itlaq. Mungu tajiri, nenda leo ukaseme mwakani na kwenda hija, niandikeni, watakuandika. Sasa unafuata utaratibu. Ukipata pesa zako kwa mwezi au kwa wiki au kwa siku 10,000, bakisha 3,000 kaiweke benki. Wale wale taasisi watakupa akaunti ya benki, wale watakupa akaunti zao za benki. Nenda kaweke 3,000 benki. Usidharau. Miongoni mwa matatizo yanayopelekea mtu kuwa fakiri ni kudharau kidogo alichopata. Kile kidogo ulichopata si kidogo, ni kingi, kwa sababu kuna mwingine hajapata. Chukua 3,000 peleka benki. Kesho kutwa punguzeni kutia mabando kwenye simu. Mabwana tafadhali, wote mna smartphone hapa, na mabando mengi yanaingia tena kwa kutafutia madhambi. Mabando mengi yanaisha hapa kuangalia dhambi. Unafahamu? Sasa punguzeni mabando, punguzeni kununua magazeti ya udaku, peleka pesa benki. Mungu atakuona, ataiangalia hali yako, atakuona, halafu ataona wewe nia yako thabiti. Wallahi mwaka haufiki unaweza ukampata mtu mwema kama ndugu yangu Abu hapa sababu na kuongeza, nenda. Baada ya Mungu kuona umechukua hatua, msiombe dua mkawa hamchukui hatua, hamtokwenda. Na kariria ya maneno, Ukiomba dua na hatua huchukui, unafanana na mtu yuko bandarini anasubiri ndege ije impitie. Unasubiri ndege bandarini. Ni sawa na mtu anaomba chakula kajifungia milango ndani, chakula kiletwe kama vile Mariam binti Imran. We sio Mariam, we lazima ushike jembe ukalime. Chukueni hatua sasa. Hapa kuna iTravel, Sheikh Machilenga yupo, mimi na Sheikh Abasi kuna Al-Safa. Nakwenda huko, siishi karibu. Mimi na Sheikh Abasi tunaenda miaka yote huko na tuna taasisi yetu na inafanya kazi vizuri. Kuna Al-Akhil Fadhil Sheikh Kidago iko Zamzam, na alhamdulillah imesheheni wanachuoni kule. Kuna wanachuoni wako wengi pale. Sasa tafuta taasisi, ziko nyingi, siwezi kutaja zingine nikaacha zetu tulioko hapa. Itakuwa sasa unafanya kitu gani? Naanza zetu bwana. Anayetengeneza ngoma anavuta ngozi upande upi? Anavuta kwake, na mimi naanza kuvuta kwangu. Kuna Al-Safa. Mie ndo makamu mwenyekiti wa Al-Safa Tanzania. Sheikh Abasi ni mkurugenzi wa operation. Huyu kila kitu kinakuwa sawa kwa yeye. Yaani mkifatana na huyu, kazi yako ni kupata raha tu. Kuna saa unaona umehuzunika, mara anainuka na kaswida, unaanza kufurahi, ndo kazi yake hiyo. Tuko naye huyu bwana mkubwa Sheikh Kidago yupo. Nendeni juzi, wallahi ladhimu, juzi kanijia mtu, Sheikh nataka kwenda Maka na 100,000 tu. Na yeye nimwambia inatosha. 100,000 umeanzia pakubwa mbona? Twende twende twende. Nikamwambia haya, account bank enda kuweka 100,000. Na 100,000. Wengine hapa mna 500,000 mfukoni, mna 300,000, unasubiri uende ukatie bando kwenye simu. Subhanallah. Nenda kawekeze uende hija. Na faida yake ameisema bwana mkubwa hapa amekuja. Huyu kasema ni mtu wa hisabu. Na mimi ni mtu wa hisabu. Mimi ni mtu wa hisabu kwa sababu nimesoma sheria. Huyu bwana ametueleza hapa. Anasema ukisali huku Tanzania kwa hisabu anayojua unapata 25. Lakini kwa hakika kama na jamani daraja 27, sio? Iko riwaya 25 pia. Wacha hizo daraja. Ukifanya jambo jema huku Tanzania unalipwa 10. Alhasanatu biashri amthaliha, unapata 10. Lakini kama utabahatika, Sheikh Abu nisikilize vizuri hapa, na sasa tuingia kwenye hesabu, twende chumbani. Ukiwa toka umetoka tumboni kwa mama yako mzazi na siku hiyo hiyo ukaanza kusali, haiwezekani, tujalie inawezekana. Ulipotoka kuzaliwa tu muda ule ule ukaanza kusali, kisha Mungu akawa akakupangia kukaa duniani miaka 60. Kwa mfano Mtume kasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Mungu akukadiria miaka 60. Na toka umezaliwa ukaanza kusali na hujaacha mpaka miaka 60, utakuwa umeswali swala 108,000 kwa umri wako wote. Ni hesabu rahisi tu, kwa siku swala 5, sio? Endelea hivyo mpaka ufike miaka 60, ni 108,000 kwa hakika. Hilo haliwezekani. Tuseme umeanza kusali baada ya kubaligh, au sio? Na sio kweli hata kidogo kwamba wengi wetu hapa tulipobaligh tu tukaanza ibada, si kweli. Liko vurugu nyingi hapo. Kuna vurugu la ujana, kuna vurugu la disco kidogo, kuna vurumai hapo la kwenda shule sekondari, sijui chuo kikuu huko, Mungu kwanza pembeni. Tuseme umeanza kusali ulipobaligh tu, alhamdulillah, utasali kwa miaka 45. Usipoacha kipindi hata kimoja, hisabu inasema utaswali sala 81,000. 81,000 kwa miaka 45. Sio, mnanielewa? Sasa ejapo kwenda Maka, ukienda Maka swala yako moja tu ya alfajiri ukimaliza unaandikiwa umeswali alfajiri 100,000. Sasa na adhuhuri 100,000, halafu na alasiri 100,000, magharibi 100,000. Anakupa Mungu swala 100,000 moja na isha 100,000. Kwa siku una laki ngapi? Shayabu, tunakwenda pamoja. Una swala 500,000 kwa siku hii. Ukibahatika kukaa Makka kwa siku 10, hesabu rahisi, piga 500,000 mara 10 ni milioni 5. Makka siku 10 unaswala milioni 5. Yani ndo kama aliosema ushafidia sana. Tena umefidia zako na wazee wako wapewe na jirani zako na kila mtu na Sheikh Yusufu naye agawiwe, wote mnaenea wote. Swala milioni 5, hata upewe miaka 200 kukaa dunia hii upate swala milioni 5. Ndio maana ni muhimu kwenda kule Makka. Bado sunna, bado sunna habibi.
Kablia Maka mule ndani moja, kablia laki, baadia moja, baadia laki, kheri mule Maka kwa laki moja kwa laki. Huyo ni Mungu kaamua hivyo, ndio maana ni muhimu kwenda kule. Kwa hivyo, kwa sababu ya kuyapata hayo, wekeni nia mlizoziweka na Mungu kawaandikeni, na dua zimesomwa na zitasomwa. Anzeni kuchukua hatua kutoka sasa, inshallah tutafanikiwa. Baada ya kuyasema hayo, inshallah tuinue mikono. Ya Allah. Allahumma ya Rabbana anta ta'lamu murada almuridin wa anta qadhi hajati sailin wa anta ta'rifu dhamaira as-samitin wa anta taqbalu udhra at-taibin wa anta la tuslihu amala al-mufsidin wa anta la tudhi'u ajra al-muhsinin wa anta rabbuna khairul mas'ulin wa anta aidan khairul mu'tin. Nas'aluka ya Maulana mas'alata al-miskin. Allahumma inna nas'aluka mas'alata al-miskin wa nabtahilu ilayka ibtihala al-mudhnib adh-dhalil. Allahumma la taj'al kulla wahidin minna fi hadhihi ad-dunya haqira wa la taj'alhu dhalila. Allahumma ya Rabbana faj'al kulla man hadara al-majlis ma'ana sabura waj'alhu shakura waj'alhu fi 'aynihi saghira wa fi a'yuni an-nasi kabira. Allahumma ij'alna min al-'uyubi mastura wa min adh-dhunubi maghfura wa la taj'al a'malana haba'an manthura. Allahumma rabbana anta hayyu idha rafa'a ilayka al-'abdu kaffahu an taruddaha khaiba. Allahumma la taruddana khaibin ya rabbi, la taruddana khaibin. Allahumma a'ti kulla wahidin minna mas'alata fa'ati kulla sa'ilin su'lahu. Innaka ya sayyidana ghaniyun idha a'taita kulla wahidin mas'alatahu la yanqusu dhalika mimma fi khazainika shay'a wa in mana'ta an kulli sa'ilin mas'alatahu la yazidu dhalika fi mulkika shay'a. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wasir bina fi khairi masar واكتبنا من جملة الأبرار. اللهم لا تعذبنا اليوم وغدا بالنار بل واحشرنا مع المتقين الأخيار يا عزيز يا رحيم يا كريم يا غفار. اللهم ربنا كلنا فقراء فأغننا وكلنا ضعفاء فقونا وكلنا مرضى وقد عجز الأطباء فداونا. اللهم كلنا مرضى وقد عجز الأطباء فداونا. اللهم أنت المجيب لكل من ناداك فارحم كل ضعيف يحتمي بحماك. اللهم ارحم كل ضعيف يحتمي بحماك واهدنا ربنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. اللهم لا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك. اللهم أخرجنا من ضيق المعصية إلى فسيح الطاعة. أخرجنا ربنا من ضيق المعصية إلى فسيح الطاعة. اللهم ارزقنا القناعة وحببنا في صلاة الجماعة. اللهم ربنا نسألك حسن الخاتمة عند وفاتنا ورحمة بعد وفاتنا. اللهم ربنا فاحفظ أولادنا وأولاد المسلمين وافتح أقفال قلوبهم واملأ فيها العلم واليقين والزهد والتقوى وارزقهم علمي الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من خواص عبادك الذين اصطفيتهم لقضاء شؤون خلقك، وإنا بأجمعنا يا ربنا نحبك ونحب كل من يحبك ونحب كل من يرشدنا إلى كمال حبك ونحب كل من يهدينا إلى حب نبيك Allahumma inna abiduka wa banu abidika nawasina biyadika madhin fina hukmuka adlun fina qadauka nasaluka rabbana bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi ahadin min kutubika au allamtahu ahadan min khalqika au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka an tataqabbala ma bihi da'awnaka wa an tu'tiyana ma sa'alnaka anjiz lana wa'daka alladhi wa'adtahu li'ibadika almu'minin. Allahumma la tu'adhibna yawma ad-din yawma la yanfa'u fihi malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Nusalli wa nusallimu ala habibika al-Mustafa wa nabiyyika al-mujtaba wa rasulika al-murtada. Adda al-haswa wa adda awraq ash-shajar, عد الرمال وعد قطرات المطر، عد أنفاس الخلق وعد أمواج البحر، عد ما كان أو هو كائن إلى أن تبعث الصور، عد ما طلعت عليه الشمس أو شعشع فيه ضوء القمر، عد ما اتصلت عيون المخلوقات بالنظر، وحج حاج لوجه ربه واعتمر، وطاف بالبيت العتيق وسعى ولبى وقبل الحجر. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا الحبيب محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Waislamu, sasa tutulie, tunamaliziwa dua na Sheikh Yusuf Kidago.